Lakini ndugu zetu tayari tumeshawapa silaha ya kushinda kilichotupwa chini. Na ndio anasema nao wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda wao. Kwa silaha ya sisi tulioko duniani, ambao mbingu zinasema tayari silaha tunayo ya kumshinda aliyetupwa, ya kumshinda anayetushtaki usiku na nini na mchana, ya kumshinda anayetaka tuharibikiwe, tukamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo mwanzo wa kushindwa kwa mtu aliye duniani na anamwamini Mungu ni kulikosa neno la nini? La ushuhuda. Damu ya mwanakondoo unayo, hebu sema tena amina. Na unaitaja kwa sababu ni kweli ilishamwagika msalabani kwa ajili yako na ikakukomboa. Hebu sema tena amina. Lakini peke yake damu ya Yesu haitoshi kwa sababu inahitaji na neno. Kwa hiyo nguvu ya damu ya Yesu ni neno la ushuhuda ulionalo. Neno la ushuhuda sio ushuhuda. Neno la ushuhuda ni kile kilichokupeleka kwenye ushuhuda. Hujanielewa hapa? Yuko unanielewa ninachokisema? Neno la ushuhuda ni kile kilichokupeleka kwenye nini? Kwenye ushuhuda. Neno la ushuhuda sio ushuhuda. Hebu sema tena amina. Neno la ushuhuda ni kile kilichokupeleka, na ndio maana linaitwa neno la. Kwa kabla ya ushuhuda linaanza neno. Hujanielewa hapa? Na hilo neno ndio linazaa nini? Ushuhuda. Kwa hiyo ukiona mtu anasema namshukuru Mungu, nimemuona, nilikuwa hivi, nimepona, wewe unajua kuna neno lipo ambalo limemfanya afanyeje? Apone. Sasa watu wengi, hebu sema tena amina, wanahitaji kuchukua na ushuhuda, lakini wamekosa neno la ushuhuda. Unanielewa ninachokisema vizuri? Wamekosa neno la nini? La ushuhuda. Yesu akaacha dunia, akabauti hata mauti, akachinjwa msalabani, damu ikamwagika, akasema imekwisha. Damu imemwagika kwa ajili yetu, imemwagika ili tukomboe, si ndio watu wa Mungu? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo likikosekana neno, hauna ushuhuda. Hujanielewa hapo? Sasa kuna mtu anawaza mbali sasa, anasema hilo neno ni lipi? Na hicho ndicho Mungu anataka kufundisha leo, ili Mungu aanze kuonekana kwa hali ya juu kwenye maisha yako. Yapo mambo ambayo yanamfanya Mungu aonekane. Lipo neno linalozalisha ushuhuda. Liko neno linaloachilia matendo makuu. Sasa wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Sasa ili neno likikosekana, ushuhuda haupo na ushindi haupo. Anaposema kwa neno la ushuhuda wao, usisahau kwamba neno ndo msingi wa kila kitu. Neno ndo msingi wa kila kitu. Kwa lazima neno litangulie ili ushindi uonekane. Lazima neno litangulie ili matokeo yaonekane. Lazima neno litangulie. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo hawakumshinda tu kwa damu, bali na kwa neno la ushuhuda. Hapo sasa wanaozungumzwa ni ndugu wa wale waliopigana vita mbinguni. Mshtaki wa ndugu zetu, maana ametupwa kwenu. Hebu sema tena amina. Anasema nao pale juu, anasema sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Hebu sema tena, ametupwa chini mshtaki wa ndugu. Hayo ni majeshi yaliyopigana vita mbinguni yakashinda, na adui akamshusha wapi? Chini. Sasa tunasema mshtaki wa ndugu zetu, maana ndugu ndo sisi wenyewe. Ndugu tunaozungumzwa ni sisi wenyewe. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na nini? Na usiku. Unaona shetani ambavyo hatulii sasa. Kila wakati anapeleka nini? Mashtaka. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hata ndugu zetu walioko duniani tayari silaha ya kukishinda hiki kiumbe kilichotupwa duniani wanayo. Na silaha ni ipi? Damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Sasa damu ya Yesu inaweza ikawepo, lakini neno la ushuhuda likakosekana.
Neno la ushuhuda likikosekana, ushuhuda umekosekana. Neno la ushuhuda likakosekana, haujashinda. Kwa hiyo unachotafuta ni nini? Neno la ushuhuda. Ni neno hili nalisimama nalo kwa ajili ya ushuhuda. Nalitafuta kwa ajili ya ushuhuda. Nalo linaitwa neno la nini? La ushuhuda. Kwa kama natamani nipate ushuhuda, lazima nitafute neno la ushuhuda. Wangapi wanatamani kushuhudia hapa? Mungu akupe neno la ushuhuda mwaka huu. Mungu akupe neno la ushuhuda. Unaweza ukainuliwa ukaulizwa, mwanangu, neno la ushuhuda wako ni lipi? Neno la ushuhuda wako ni nini? Ni lipi? Lipo wapi neno la ushuhuda wako? Na ndio maana wakikuuliza neno la ushuhuda wako ni lipi likakosekana, hapo ndo watu wanaanza kuitwa Freemason. Hapo ndo wanaanza kuitwa mchawi. Hapo ndo wanaanza kuitwa nani? Kwa sababu hauna neno la ushuhuda. Kwa mfano, hebu sema tena amen. Nabii Abiti akiombea watu Mungu akawaponya, tayari ni ushuhuda. Wakimuuliza Nabii Abiti neno la ushuhuda wa Mungu kutumia kuponya watu ni lipi? Nitawaambia neno la kwanza la ushuhuda ni mikesha ya kila Ijumaa. Neno la pili la ushuhuda ni bidii inayotumia kwa Mungu na wanaiona. Hivi unanielewa? Lakini neno la tatu la ushuhuda ni mifungo inayofunga mara kwa mara. Kwa hiyo nikiona naongea watu mkono Mungu anawaponya, wewe unajua neno la ushuhuda, yani chanzo cha Mungu kuponya watu kupitia mimi kuna mfungo wa siku 7. Chanzo cha Mungu kunitumia mimi kuponya watu kuna mkesha wa kila Ijumaa. Chanzo cha Mungu kunitumia mimi kuponya watu kuna mfungo wa kila Alhamisi. Kwa hiyo unaanza kuwapa neno lililozalisha nini? Kwa shuhuda mnazoona zinatokea hizi zina neno, na neno hilo kuna mfungo wa kila Alhamisi, na neno hilo kuna mkesha wa kila Ijumaa, na neno hilo kuna maombi ya masaa 10, na neno hilo kuna hiki, kuna ni neno la ushuhuda. Sasa kuna watu naanza kunielewa ninaposema neno la ushuhuda naimaanisha nini. Wakiniuliza kwa nini Mungu anakutumia unaombea watu wanapona, alafu nikakosa neno la ushuhuda, watasema anailizi kiunoni. Hujanielewa? Maana yake neno la ushuhuda kwake ni ilizi. Maana yake kwa hiyo kinachotokea kwa watu ni mazingaombwe ya kuwadanganya watu, ila hakina uhalisia wa ndani. Ni sasa na mtu ambaye unakuta amefanikiwa sana, lakini hakuna kazi yoyote anayofanyaje anayoifanya. Aonekane anajibidisha kikazi, aonekane anafanya kazi, lakini kila siku ni mafanikio juu ya nini? Ya mafanikio. Kwa nini usimuite Freemason? Hivi unajua hata bila kufunuliwa na Mungu moja kwa moja unajua huyu ni Freemason. Huyu kuna nyoka anatapika hela. Kuna nyoka anatapika hela. Kila asubuhi anatapika nini? Hela. Kwa hiyo haiwezekani. Unashindwa unarandaranda, unashindwa umelala, lakini bado unaonekana una hela, unafanikiwa. Leo umejenga gorofa, kesho kutwa tunasikia jingine. Hatuonagi kazi unayoifanya, hatuonagi bidii ya kazi yako, hatuoni biashara unayoifanya. Gorofa hilo hapo, gorofa lile hapo. Lakini saa nyingine hata biashara unayoifanya hatuoni kama inaweza ikaleta faida kiasi hicho, na ukajenga magorofa kwa mpuko moja kwa moja. Kuna nyoka anatapika nini? Hela. Kwa hiyo neno la ushuhuda wake nyoka aliye naye ndani aliyemfuga. Neno la ushuhuda wake kafara zilizotolewa za ndugu. Neno la ushuhuda wake. Kwa wanaposema nao akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Hebu sema tena amen. Kwa kama alipo neno hakuna nini? Ushuhuda. Na watu wengi wameishiria kusalimiana Bwana Yesu asifiwe, wameishiria kutaja damu ya Yesu, damu ya Yesu, lakini wamekosa neno la ushuhuda, japo wanahitaji ushuhuda. Hebu sema tena amina. Wanatamani kupata ushuhuda, lakini wamekosa neno la ushuhuda. Neno ni msingi wa kile unachokitafuta. Kwa kama unatamani kabisa kustawi katika Mungu, lazima ujue ni neno gani la kupeleka kwenye ushuhuda wa kustawi. Kama unahitaji kufanikiwa katika Mungu, lazima utafute ni neno gani ambalo litakupeleka kwenye mafanikio yanayotokana na nani. Na ukishajua neno ukalipata hilo, anza kulifanyia nini? Kazi. Inasema, nilikuwa nahubiri jana kwenye usiku, anasema Bartimayo aliposikia habari za nani? Za Bwana Yesu, alianza kupaza nini? Sauti. Kwa hiyo baada ya kusikia habari hakunyamaza, bali alianza kupaza nini?
Sauti. Amesikia na kuna kitu ameanza kufanya. Hebu sema tena amen. Amesikia na kuna kitu ameanza kufanyaje? Kufanya. Anasema msiwe wasikilizaji tu, bali muwe watendaji wa neno. Kwa neno la kusikia habari za Yesu alizosikia Bartimayo lilimfanya aanze kupaza nini? Sauti. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Kwa ni mtu ambaye alifanyia kazi habari alizofanyaje? Alizosikia. Na kweli zilimletea matokeo. Japo alikuwa ameomba siku nyingi hajafanyaje? Hajaona matokeo. Lakini siku alipojibidisha kufanyia kazi, akapata matokeo. Akapata matokeo. Lipo neno ambalo litakupeleka kwenye ushuhuda unaohitaji. Na ili likupeleke, usiishirie tu kulisikia, bali unapaswa kulifanyia nini? Kazi. Na hilo ndo linaitwa neno la ushuhuda. Uliwahi kuona mtu anakuja mbele anasimama anasema kwenye mkesha wa Ijumaa nalimuona nini? Mungu. Nilikuwa na uvimbe, uvimbe umekauka. Neno la ushuhuda kwake huyo nilipo. Mkesha wa nini? Wa Ijumaa. Tunaanza kuelewana vizuri watu wa Mungu. Tunaanza kuelewana watu wa Mungu. Kwa ushuhuda ni kwamba amepona nini? Uvimbe. Ushuhuda, uvimbe umepona. Neno la ushuhuda, mkesha wa nini? Sasa muelewa vizuri Ufunuo anavyokuambia, nao wakamshinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda. Sasa watu wengi ni rahisi kutamani ushuhuda na usitafute neno la ushuhuda, au usitafute neno la kupeleka kwenye nini? Ushuhuda. Kwa hiyo wengi tamaa iko mbele zaidi, tamaa imevuka mipaka. Unanielewa? Lakini tamaa imevuka nini? Mipaka. Kwa hiyo wanatamani namba 10, hawajui kwamba kuna namba 5 inaitwa neno la ushuhuda. Maana yake kama unatamani kuwa mtu fulani, ushuhuda ndio wenyewe huo, wawe kuwa mtu fulani, lakini hakikisha unalitafuta neno la ushuhuda huo unaotafuta. Kwa hiyo kama litakosekana, hapo ndo unajikuta utaenda kwa mganga, utaenda kwa Kilimanzira, utapigwa bila nungu kama nilivyokuhubiria Jumapili. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo unashangaa baada ya neno la ushuhuda wako kutokana na Mungu aliye hai, unashangaa neno la ushuhuda wako linatokana na shetani. Na ni hatari neno la ushuhuda wako kutokana na shetani, kwa sababu mwisho wake ni majuto, mwisho wake ni majuto, mwisho wake ni kifo, mwisho wake ni uharibifu. Wewe angalia watu ambao wamejiunga Freemason ambao